Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Richmedia, karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani. By the way, tumetoka kutamatisha press conference ya mbingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania na wazungumzia Young Africans. Tunafahamu ya kwamba kwa siku ya kesho mchezo utachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao utakutanisha wababe wawili, nikizungumzia mshindi wa pili katika ligi ya Angola, nikizungumzia Wiliete ya kule nchini Angola, ambapo nafahamu ya kwamba Skudu Manoka Makudubela naye aliweza kusaidia katika timu hili, bila kusahau ya kwamba Young Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania katika nchi ya Tanzania watakutana siku ya kesho. Mechi itaanza dimbani, mechi ya kukata na shoka. Tutashuhudia mchezo ambao safi, tuone kile ambacho kitafanyika. Na by the way, wameweza kuzungumza mengi sana, na kubwa zaidi ambayo limezungumzwa na Skudu Manoka Makudubela, nitakuwekea video short kile ambacho amekizungumza. Amesema kwamba Young Africans ni moja ya timu ambayo kubwa inafanya vizuri kweli kweli, hususan katika upande wa hapa Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kiujumla. Ukizungumzia kwa nusu Afrika, huenda inaweza ikafikia, yeye ni according to Skudu Manoka Makudubela, ambapo aliweza kuwasifia Young Africans kwa sababu tunafahamu ya kwamba yeye ameshakwisha kupita katika kikosi cha Young Africans. Tunafahamu kile ambacho amekifanya, basi ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Mimi by the way naweza nikampa pongole na big up kabisa kile ambacho amekifanya Skudu Manoka Makudubela. Sasa amesema kwamba Yanga ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri kweli kweli na tumekuja kufungwa. Tumekuja kufungwa kwa sababu mchezo wa kwanza ambao ulifanyika pale katika nchini Angola waliweza kupigwa mabao matatu. Tuone kile ambacho amekifanya, lakini pia tunafahamu ya kwamba ubora wa timu za Angola zimekuwa ziko vizuri kweli kweli. Ni kama kisasi ambacho Young Africans wameweza kukifanya katika dimba la Benjamin, katika dimba la huko nchini ya Angola. Sasa tuone ya kwamba mambo yataendaje. Sasa tuweze kuongea A to Z kile ambacho kimefanyika, basi kimekuwa kimaintain. Tunafahamu ya kwamba Skudu alikuwa na ubora wake umekuwa uko very fantastic. Tuone kile ambacho kitafanyika kwa siku ya kesho. Nitakusogezea a short clip ambayo amezungumza kupitia katika mkutano wa waandishi wa habari ambapo ameweza kuzungumza na kocha wake Bruno aliyekuwa kocha msaidizi wa klabu ya Azamfc. Tuone kesho watakuja na mbinu gani, tutashuhudia A to Z kile ambacho kimefanyika, na nitakupa full update ambayo itaendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mbele yako hapo nimekokea short video, isikilize kwa makini tuone kile ambacho kime happen. Mimi naitwa Presenter Rich na hii ni Richmedia. Endelea kufuatilia kupitia Richmedia kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa like na comment. Tunazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.
And the guys on the bench. So together, collectively, we are there to make a difference, and we're going to back each other to get maximum points and protect the dignity of the club. Our dignity is also at stake, so we'll do our best to represent the country.
We'll allow one last question if you have preparation for
One more question.
One. Skudu, how have you prepared to stop the big players in Young Africans like Pacome Zouzoua, Doumbia, Maxinzengeli and others?
In Wiliete, we have Skudu Makudubela, we have the biggest coach in Africa, Coach Bruno Ferry. We have Karanga, the best right back in Africa. So I think it's for them to prepare for us. But respectfully, not taking anything away from Young Africans. They've done so well. They have the experiences in the African continent championship. So, like Coach said, it's our first time competing in the CAF Champions League for most of the players. But we've tasted the ice cream and we want to dig in more.
Skudu, what's your word to all Makudubela fans and the all fans who wish to go to Wiliete Sports Club?
It's a very great comeback, and I think we've introduced ourselves, not in a good way, but tomorrow we have a second chance. Not only these things happen in life where you have second chances to redeem yourselves. I think it's another chance for us as Wiliete Sports Club de Benguela to reintroduce ourselves in the CAF Champions League and let the African continent know what we are made of. Thank you so much.
Thank you, Skudu. Guys, this is the end of the first press conference for Wiliete. The second, Skudu Makudubela, former player of Young Africans, currently now a player for Wiliete de Benguela. Skudu, Welcome back to Tanzania once again.
Asante sana. Thank you so much.
In front of you are journalists, they would like to hear about your preparation, your arrival to Tanzania, and what they should expect from you guys tomorrow.
Thank you so much. Like the coach has spoken, we're looking forward to giving a good account of ourselves as players. We prepared well. We played. We come from a win against First de Mayo. It's a derby in Angola. So yeah, it's always great to come back to Tanzania. Not only for me, for the coach also, as you know, he coached Azam. So we are looking forward to a great comeback.
Thank you. If you have any questions for the player, please.
So welcome back.
Asante sana.
How tough to play against your former home team?
Well, look, we've seen in football players leaving clubs and then coming back to play against them. I won't be the first, I won't be the last, but it's always good. I think in the spirit of football, one should embrace this moment because it's not every time it happens. So it's a great feeling, and we're looking forward to having a great atmosphere tomorrow in Benjamin Mkapa.
Skudu, playing in Young Africans, do you feel this comes with some advantage to your squad, because you know some players, you know how Young Africans playing, especially in the international games like this?
Well, look, I wouldn't say it's an advantage per se because I'm not playing alone on the field at the end of the day. I've got teammates that are surrounding me. Collectively, we can make a change. So we'll just give a good account of ourselves, stick to the game plan of the coach, and yeah, we'll see what the results can be. I think in football, we've seen one too many times teams coming back from a setback, in the Champions League, coming and turning the results around. So everything is possible. I think tomorrow will determine the result.
Skudu, last match in Angola, you got a few minutes to play.
Yeah.
I think tomorrow, inshallah, you get a huge minute to play. What people should expect from you?
Like I said, I'm not Wiliete. I'm just one part, the integral part of the squad. So I alone cannot make a difference. I think I'm surrounded by other 10 players, the fans, and the guys on the bench. So together, collectively, we are there to make a difference, and we're going to back each other to get maximum points and protect the dignity of the club. Our dignity is also at stake, so we'll do our best to represent the country.
We'll allow one last question for the player because we have preparation for the next.
Mambo.
Poa. Skudu, how have you prepared to stop big players in Young Africans like Pacome Zouzoua, Doumbia, Maxinzengeli and others?
In Wiliete, we have Skudu Makudubela, we have the biggest coach in Africa, Coach Bruno Ferry. We have Karanga, the best right back in Africa. So I think it's for them to prepare for us.